Fungua na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5. Unasema, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mmewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali. Mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Leo tunakuwa kwenye kitchen party ya kiroho. Kitchen party ya kiroho. Mwambie mwanamke mwenzako tuko kwenye kitchen party ya kiroho. Kwa hiyo sitakuwa napaza sauti sana sababu ni mambo ya ndani. Haleluya. Na wale singles ambao mko mahali hapa, haya mambo mnatakiwa msiende mkayafanya wakati mko single. Haya mambo ni ya watu ambao imekuwa designed kwa watu ambao wako ndani ya ndoa tayari. Haleluya. Anasema mume na ampe mkewe haki yake. Nataka tusome hii Wakorinto wa kwanza kuanzia sura ya sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Una kama kake kidogo. Anasema basi kwa habari ya mambo yale mliyoyaandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Anasema mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkaijane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Haleluya. Kwenye mstari wa pili nimependa neno la mstari wa pili, anasema lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kuwa na mke wake mwenyewe, na mke ambaye anapaswa kuwa naye ni mmoja, mke wake mwenyewe, na mke anapaswa kuwa na mume wake mwenyewe. Kwa hiyo mke anapaswa kuwa na mume wake mmoja. Haleluya. Kwamba Mungu anachotegemea ni kwamba katika ndoa mwanamke anatakiwa kuwa na mume wake mmoja, na mwanamke anatakiwa na awe na mume wake mmoja. Yaani hamna waume wawili au wake wawili kwenye ndoa. Haipo kulingana na neno la Mungu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo zinaa imekuwa designed kwa ajili ya mke na mume peke yake, sio wanaume, sio mke na mume wawili. Imewekwa kwa ajili ya mwanamke na mwanaume ambao wako ndani ya ndoa, yaani mke na mume halali wa ndoa peke yao. Haleluya. Nikisema hivyo namaanisha tendo la ndoa. Na siku ya leo tutaenda kuongea kuhusiana na mahaba. Maana Wakristo wakiambiwa kuhusiana na mahaba wanahisi kama ni kitu fulani hivi ambacho sio, yani kwamba sio utakatifu. It's not about holiness. Haleluya. Lakini tendo la ndoa tunaweza kuliita ni tendo la, tunaweza tukasema ni utakatifu, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa designed kwa mke na mme ambao wako ndani ya ndoa. Kwamba hawa mke na mme wakifuata kanuni na sheria za Mungu na kufuata kile ambacho Mungu anataka wafanye, Bado wanaishi katika utakatifu. Haleluya. Hawana kosa. Lakini sasa tukizungumzia swala la mahaba, mtu mwingine analifikiria tofauti. Anaanza kuwaza kama mtumishi leo anaongelea mambo gani? Yaani mtu mwingine akisikia kwa mfano kakikata ka clip kadogo kanazungumzia mahaba, anaweza kusema waambieni watu kuhusu dhambi bwana. Yesu anarudi. Yaani wanaanza kutufundisha sisi kuambia watu kuhusu nini? Dhambi, kwamba yani kana kwamba sisi hatujui wito wetu. Haleluya. Na ndio maana nikakwambia mahaba ni swala la, yani ni jambo la kawaida. Kiingereza tunasema ni intimacy. Intimacy. Na hichi kitu sio mpaka mume na mke ndio wanaweza kuwa nacho. Kwa mfano tunaweza tukawa na intimacy with Christ, mahaba na Yesu, upendo na Yesu. Haleluya. Kwamba unamuonyesha Yesu upendo, unamuonyesha Yesu furaha. Yaani you need to get closer to him. Kwa hiyo siku ya leo natamani tuingie deep kidogo kwenye swala zima la mahaba katika ndoa. Kwamba mwanaume anapaswa kuwa na mke mmoja na mwanamke anapaswa kuwa na mume mmoja peke yake. Na hawa kwenye swala la tendo la ndoa, Biblia inatuambia kwamba mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Sasa leo tuko hapa ni wake ambao tuko mahali hapa. Lakini kikawaida hili jambo linahusu wanandoa wote. Na ninasema tutalizungumzia kwa upande wako wewe mke, kwa sababu ni changamoto ambayo wanawake wengi wamekuwa wakilalamika, kwamba tunaweza tukasema ni wanawake au wanaume wanalalamika wake zao hawawapi haki yao. Yaani wewe mke haumpi mume wako haki yake. Na hii haki Biblia inasema kwamba mume ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. This is biblical. And we are not going against the word of God. Yaani kwamba hatutaki kwenda kinyume na neno la Mungu. Na kama hatutaki kwenda kinyume na neno la Mungu, ina maana wewe mke hautaki kumnyima mume wako haki yake. Hapa Biblia haijasema hivi, mume wako kwa sababu amekosea mnyime haki yake, si ndio? Haijatuambia hivyo. Lakini anasema mke na ampe mume wake nini? Haki yake. Kwa yani mume angekuwa anasema anaangalia mapungufu yako, alafu aseme kwa kweli kwa mapungufu uliye nayo sitaki, siku ya leo sitaki, nimeona una mapungufu. Mnafikiri hiyo ndio ingefika wapi? Lakini wewe, wanawake wengi wanaangalia mapungufu ya waume zao, ni afika sehemu mpaka hawataki kutoa haki za waume zao. Yani hawataki kutoa ile haki kwa mume wake. Kwa mume wako ni haki yake. Yani ni haki yake, hata kama atarudi amelewa, ni haki yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hichi ni kitu ambacho kiko very biblical, yani ni jambo ambalo liko kibiblia. Sasa usipingane na Biblia, usiende kinyume na Bible. Don't go against the word of God. Kuna neno moja nilikuwa nalitafuta, neno zuri sana lile, ngoja nikilikumbuka nitakwambia. Lakini ni neno zuri ambalo linakusaidia wewe kama mke kutambua nafasi yako kulingana na Biblia inavyokutaka. Anasema mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Umesikia? Kwamba wewe huna amri juu ya nani, ya nini? Ya mwili wako. Kwa mume wako yeye ana amri na mwili, yani ana amri juu ya mwili wako. Usimkataze. Haleluya. Labda kama ameenda kinyume na neno la Mungu. Kwa mfano, naweza kusema kwenye tendo la ndoa kuna wanaume ambao kwa sababu ya dunia na mambo ya kiibilisi wanakuwa wanataka tendo la ndoa kinyume na maumbile. Haleluya. Na Biblia hairuhusu hicho kitu. Biblia hairuhusu hicho kitu. Sasa kwa wewe mume wako ana amri juu ya mwili wako, na kama mume wako ana amri juu ya mwili wako, usimzuie. Labda kama ameenda anataka kwenda kinyume na neno la Mungu linavyosema.
Na kwenye kwenda kinyume na neno la Mungu, nakwambia labda kama anataka aende afanye kinyume na maumbile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapokuja kwenye swala la tendo la ndoa, wake wengi mnakuwa ni wazembe na wavivu, hasa wa Kristo. Na ndio maana michepuko wanapata nafasi kuingia kwenye ndoa zenu na kuwa na uhalali kwenye ndoa zenu. Kwa sababu gani? Mchepuko, yani inawezekana hata hajasoma Biblia, lakini jinsi anavyouachilia ule mwili kwa mume wako ni kana kwamba yeye ndio mke. Yaani yeye amzuilii mume wako mwili wake. Yuko free kumpa mume wako mwili wake kuliko mke halali ambapo hayuko free kumpa mume wake mwili wake. Haleluya. Na kumbuka Biblia inasema mwili si wa kwako. Hiyo ni yani, anasema kwamba mume na I mean mke hana amri juu ya mwili wake. Haleluya. Kwa mchepuko anatambua kwamba mimi sina amri juu ya mwili wangu. Kwa hiyo mwanaume yoyote anayekuja atakuwa na halali juu ya nini? Ya mwili wangu. Kwa anaona ngoja niwachie, sina amri nao. Kwa hiyo anampa tu mume wako, na mume wako ana enjoy, anasikia furaha, anaona wow, this is what I need. Kwa sababu gani? Anakosa kwa mke wake halali wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimekuambia hichi kitu hakina sababu yoyote, kwa sababu mchepuko haangalii sababu kwa mume wako. Haangalii. Huyo huyo mume wako ambao unasema yani ni mlevi wa hatari, mchepuko anampokea vizuri, anampokea na mahaba yote mlevi wako huyo. Haleluya. Nimeweka hapo mlevi. Wewe unaweza ukaweka kwamba mume wako ana kitu gani ambacho wewe unaona kinakupa stress au kinakupa changamoto. Yani hata kama unasema kwa kweli mume wangu yani ni mzinzi, mchepuko anampa, Yani anaachilia mwili wake kawaida kabisa. Japo anajua huyu mwanamume ni mzinzi. Sababu mwanaume yote ambaye ni mzinzi, unafikiri anakaa kwa mchepuko mmoja? Atatoka kwa huyu, ataenda kwa huyu, ataenda kwa huyu. Haleluya. Lakini mke ambaye sio halali anajiachia kwa mume wako kana kwamba yeye ni halali. Ameuachia mwili wake kwamba huu ni halali yako. Yaani ndio Biblia inasema hivyo kwamba amri kwamba huu mwili sio wa kwangu. Huu mwili ni wa nani? Wa mume wangu. Na si anamuita mume wangu. Si anamuita mume. Baby, anamuita baby. Sio unafikiri atamuita mchepuko? Haleluya. Anamuita kabisa husband, baby. Anamuita maneno mazuri, maneno ya mahaba ambayo wewe mwisho wako kumuita ilikuwa ni honeymoon. Mwisho wako kumuita ilikuwa ni honeymoon, na ikitokea umemuita ni siku hiyo amekufurahisha. Yaani amekufurahisha, labda amekuletea ki iPhone au amekuletea labda ki IST au yani amejikakamua mwenyewe akakwambia tumenunua kiwanja. Yaani siku hiyo utamuita majina yote unayoyaweza unayoyajua. Sasa mchepuko asubiri mpaka aletewe iPhone. Asubiri mpaka aletewe IST. Haleluya. Anajua tu kuna kachakula kanaweza kakaletwa kakala. Yaani hiyo iPhone yani anajua nikiendelea naye itakuja tu. Hiyo IST nikiendelea naye itakuja tu. Hiyo nyumba nikiendelea naye itakuja tu. Lakini sasa wewe ambaye ni mke halali unakuwa hauna mahaba na mume wako. Unamzuilia mwili mwenye mwili wake. Unamzuilia mwili wake. Kwa nini unamzuilia mwili wake? Na Biblia inakuambia kabisa huu mwili sio wa kwako, mwili ni wa nani? Wa mumeo. Unafikiri mumeo anakuzuiliaga mwili wake? Mumeo kuna siku alishawahi kukuzuilia mwili wake? Ni wachache sana. Na ukikuta amekuzuilia, ina maana pengine ni pepo. Ni pepo. Lakini ni yani kusikia kabisa kwamba mwanamke analalamika kwamba mume wangu anipi. Yaani hiyo ni issue ambayo ni tunaweza tukasema ni jambo yani ni kwenye 100% tunaweza tukasema 99% au 1% Ni 1% au 99%? 1%, yeah? Yes, kwamba 1 ya 100 ndio inaweza tukapata malalamiko hayo. Lakini 99 ni wanawake. Kwamba wanaume wengi wanalalamika wanawake wao hawawapi miili yao. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Tunajua tunaomba. Nafikiri hujaomba. Kuomba hujaomba mke? Nikuulize, hujaomba? Si umeshaomba kila lugha umeshazungumza. Kujitahidi kuwa mtakatifu umeshajitahidi sana. Kufuata kanuni zote za Mungu umeshajitahidi sana. Si ndio? And as you are moving unaendelea kujitahidi sana. Kwamba niende kwenye kanuni za Mungu. Si mnasikia kila siku mahubiri jamani, jitahidi kwenda sawa sawa na Mungu anavyotaka na unajitahidi kwenda hivyo. Lakini someone is disappointing you. Kuna mtu ambaye anakudisappoint, anakuja saa nyingine amelewa, anakuja saa nyingine yuko hivi na hivi na hivi. Lakini Biblia inakwambia pamoja na disappointment zake, usimzuilie mwili wake. Mpe cha kwake. Tunaelewana vizuri? Yaani jana tulikuwa tunafundishana mambo ya mahusiano hapa. Na kitu ambacho tulikuwa tunazungumza ni kwamba usianze kumsontea mwenzako, usianze kumsontea mwingine kidole. Anza kwanza kujikagua wewe kabla ya kumsontea mume wako kidole. Haleluya. Yaani usianze kusema mume wangu sijui yuko hivi, sijui yuko hivi, yuko hivi. Ukianza kuona negative za mume wako, automatically mahaba yanakata. Mahaba yakisha kata, upendo unaondoka. Upendo ukiondoka, hakuna tena connection kwenye ndoa yenu. Mtakuwa mnaishi watu ambao mnasubiri siku yenu ya mwisho, au watu ambao mnauaminisha ulimwengu kwamba tulifunga ndoa na tunaogopa kwa sababu Biblia haituruhusu tufanye nini? Tuondoke, tuachane. Kwa hiyo yani kiuhalisia ingeruhusu Biblia, mimi kwa kweli ningekuwa wa kwanza kuchomoka. Haleluya. Yeah, divorce sio kitu ambacho Mungu anakipenda. Tunaelewana? Yaani mpaka inafika sehemu mtu ana divorce, ina maana ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ameruhusu. Yaani mpaka imefika hiyo sehemu, ina maana mpaka Mungu mwenyewe ameiruhusu hiyo divorce, lakini sio wewe umeiruhusu au mume wako ameiruhusu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni jambo ambalo Mungu apendi watu walio katika ndoa waachane. Na kama apendi watu walio katika ndoa waachane, Mungu anapenda watu walio katika ndoa wawe na mahaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawe na mahaba kwa namna gani? Ili ile ndoa idumu na jina lake lisitukanwe. Kwa sababu ame design mwenyewe. Na kai design kwa namna gani? Kai design kwamba mwanaume na mwanamke watakutana kimahusiano na kimapenzi, lazima wakutane. Ni Mungu ndo kaiweka hivi, sio shetani. Haleluya. Ni Mungu ndo kaiweka kwamba mwanaume na mwanamke watakapokutana, watazaa, dunia itazidi kufanya nini? Kuongezeka, itazidi kukua. Na kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo wanavitamani vifanyike duniani. Kwa hiyo lazima hawa watu waweze kukutana, mke na mme, ili dunia iweze kuzidi kufanya nini? Kuongezeka. Sasa shetani ndo alikuja akavuruga utaratibu wa Mungu. Alikuja hapo akaingilia kati akavuruga utaratibu wa Mungu. Lakini mahaba Mungu kayaweka maalum kwa ajili ya watu ambao wako kwenye nini? Kwenye ndoa. Haleluya. Yaani ninachomaanisha nisiseme tu mahaba, labda niseme tendo la ndoa. Natafuta neno ambalo halitakuwa gumu, halitakuwa zito kwenye ulimi. Kwa hiyo ili tusifike sehemu watu wakaanza kusema kwa siku hizi injili zimebadilika, zimekuwa za hivyo. Lakini najaribu kusema, kutafuta neno ambalo kidogo litakuwa kwenye, kwa sababu tuko kwenye media. Tungekuwa tuko kwenye media, mimi ningewatandika leo, yani ningeenda direct pa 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 pa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kitu ambacho Mungu anatamani wewe, upendo wako kwa mume wako usiondoke. Umeolewa? Hebu waliolewa sije kana na point kumbe mtu hayuko ndani ya ndoa. Nyosha mikono hivi. Walio ndani ya ndoa nyosha mikono. Amina. Wewe hamna? Hauna pesa? Boss.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nachosema ni kitu gani? Mke wewe, Mungu ndani mwako ameachilia upendo. Ameweka kitu yani cha upendo, ndio maana unakuwa una feel love. Na mume ndani mwake Mungu kaweka ile love kwamba mkikutana, mioyo yenu isikie furaha, isikie amani, isikie upendo. Unasikia upendo, unasikia furaha. Na nikwambie kitu kimoja, mtapendana, mtaenda pamoja, mtashikana na nini, lakini mnapokuwa katika tendo, akili inakuwa kama inavuruga hivi fulani, si ndio? Yaani kuna namna ambayo ulikuwa unampenda mume wako huku mmeshikana tu mnatembea, ila mkiwa kwenye tendo, yaani unaweza ukajikuta sema Mungu wangu, mume wangu, yaani mimi na wewe mpaka kufa, yaani si ndio? Yaani hali inabadilikaga, yaani unakuwa kama, yaani kama kuna kitu kina, wewe unafikiri hicho kitu ni shetani ndio kakiweka? Unafikiri ni pepo ndio limeliweka? Haleluya. No. Sio shetani. Ni Mungu ameweka na Mungu ameweka sio kwa sababu ya kufanya yani uvurugike akili. Kwamba yani ule upendo uzidi katikati yenu. Na ndio maana jamaa akichopoka kale ka upendo kanatoka, kanaharibika. Kwa sababu gani? Unaanza kuona kama kuna mtu amechukua ile nafasi ya kwangu. Yaani mimi ndo nitakiwa ni enjoy hii show, yani mwanzo mpaka mwisho, yani safari yangu ya ndoa mpaka safari yangu ya mwisho wa ndoa, mpaka Yesu atakaporudi au Yesu atakapotuita. Haleluya. Sasa jamaa mwanamke anapoingilia katikati anavuruga utaratibu. Sasa anapovuruga utaratibu, wewe utakiwa kufanya nini? Kuumia. Kwa sababu gani? Shetani ndo aliyeingia, sio Mungu. Tumeelewana vizuri? Shetani ndo amefanya nini? Ameingia kutoa yale mahaba kati yako wewe na mume wako. Na ndio maana mara nyingi huwa nakwambia mume wako wewe sio kwamba ni mbaya, na mume wako wewe sio kwamba ni mzinzi, ila pepo la uzinzi limemvaa. Sio yani wewe mwenyewe nikwambie, pepo la uzinzi likukuvaa, unatoka nje ya ndoa yako. Unatoka. Inawezekana limekuvaa kwa kaudogo hivi, lakini likuvae pepo lenyewe lenyewe lile. Unajikuta tu yani dakika, yani ukikutana na huyu mkaka unaona amenyoa upande huu pameenda hivi, hiyo kimeenda hivi, unaona kama yani ningeweza kulala na yule kaka. Haleluya. Ni nini? Pepo la uzinzi. Na si nyingine aliangaliagi hata sura wala maumbile. Yaani leo ni popote tu linatandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia mume wako yeye sio kwamba ni mzinzi, ila pepo la uzinzi limemwingia. So don't get, yani usiende na perception kwamba yani mume wangu mimi ni mzinzi. Take that out. Tena usiwe unatamka. Usiwe unatamka hivyo. Yani don't, katika maisha yako, don't, yani usije ukajaribu kuwa unatamka negative za mume wako kabisa. The moment unazidi kutamka negative za mume wako, ndivyo unazidi kumfanya mume wako aendelee kuwa mbaya kwenye ndoa yako. Hawezi kuonekana mzuri siku kwenye maisha yako kama siku zote unamtamkia negative. Hawezi. Haleluya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukimwona mume wako ni negative, yani wewe ukimwona mume wako yuko hivyo, ndivyo atakuwa hivyo maisha yenu yote ya ndoa. So it's all about taking positive za Mungu kwa mume wako, ndio uanze kumtamkia no matter what you see him. Haijalishi unamuonaje, ndani mwako wewe tamka vitu positive kwa mume wako. Zungumza mambo positive kwa mume wako. Na hichi kitu usiseme hivi yeye mwenyewe aga hata nitamkii. Nimekwambia hivi, usimnyoshee mwenzako kidole. Haleluya. Chochote hata kama atakwambia yani wewe mwanamke haunaga akili, mwache. Haleluya. Usimnyoshee nini? Tunatafuta nini? Kutengeneza nini? Hizi ndoa. Kwani kuna mtu ambaye anatamani ndoa yake ivunjike? Kuna mtu anayetamani kuona ndoa yako inavunjika? Umeingia kwenye ndoa ili ivunjike? Haleluya. Hata kama unapita kwenye mikiki mikiki, hautamani kuona kwamba kuna siku natamani ni amani irudi, tuishi kama tulivyokuwa mwanzo au zaidi ya mwanzo. Si unatamani hiyo hali? Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa kama unatamani hiyo hali ambayo ulikuwa unaitamani ya mwanzo na zaidi ya mwanzo, ina maana you need to see positive za mume wako. Anza kuangalia vitu positive kwa mume wako, usiangalie vitu negative kwa mume wako. Na hata kama mume wako ana mambo mengi ambayo yanaku discourage. Don't be discouraged. Usifanye nini? Usishuke, moyo wako usishuke kwa mapungufu ya mume wako, kwa udhaifu wa mume wako. Tambua tu hata wewe una mapungufu ya kutosha tu. Jana niliwaambia nani singles, nikamwambia yani wanawake sisi tunajisahau, yani kana kwamba sisi hatuna mapungufu. Alafu tunajipimiaga, yani tunaona kama mapungufu yangu mimi ni machache. Alafu sio kwamba yanaumiza. Hayaumizi. Mimi mapungufu yangu hayaumizi. Haleluya. Lakini nikwambie inawezekana kabisa mapungufu yako ndio yamekuwa chanzo cha mume wako kutoka nje. Hivyo hivyo. Na maudogo wake unaoona wewe. Lakini inawezekana ndio yamekuwa ni tatizo la mume wako kutoka nje. Hapa tu, aka tu kamdomo hapa. Kamdomo tu aka. Yaani unaweza mwanaume anasema nilifikiri ni mwanamke mpole na mstaarabu. Nimeingia kwenye ndoa ndo najua tabia zako. Kumbe ni mwanamke ambaye umejawa ni matusi, maneno ya kejeli, vitu vya ajabu, mambo hayaeleweki. Unaweza kushangaa kesho na kesho kutwa mwanaume anatoka kwenye ndoa. Finye kama ni single anasinzia, mwambie nenda kasinzilie kule nyuma. Lakini kama ni mke unasinzia, mwambie mwenzako ndoa yako iko shwari. Na kama iko shwari, huko mbele tunakoenda bado una uhakika kwamba itakuwa shwari kwa kusinzia hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha usimnyoshee kidole mume wako. Wewe una mapungufu ya kwako, deal, focus on you. Focus on making yourself. Haleluya. Jipambanie kujitengeneza mwenyewe kwanza. Usinyoshe kidole kwa mume wako wakati wewe una mapungufu ya kutosha. Una madhaifu ya kutosha. Hakikisha kwanza hayo madhaifu ya kwako yanafanya nini? Yanaenda linaondoka moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Na njia ya kuweza kuhakikisha unadili na kuondoa madhaifu yako ni kujipima. Yaani andika tu, mimi mdomo wangu ni mchafu. Andika kwenye karatasi. Mimi ni mbea, mimi ni muongo, mimi ni mnafiki, mimi simchukulii mume wangu. Yaani kitu kidogo cha mume wangu mimi napeleka nje. Mambo kidogo kwenye familia mimi napeleka nyumbani. Nasafirisha huko, napeleka huko. Andika madhaifu yako na mapungufu yako yote yaorodheshe. Haleluya. Alafu uanze kufocus kwenye hayo. Usifocus kwa mume wako. Focus kwenye mambo ya kwako. Mnajua nyie mnadili na ya waume zenu afu ya kwenu mkiingia kwenye ulimwengu wa roho ya kwenu unaweza kukuta ndo ni changamoto kweli kweli. Wangapi mnafanya maombi huko? Kwenye maombi huko umo hamjakutana nayo ya kwenu? Mengine si mlikuwa hamyajui. Sasa hizi si unaona, yani wewe mwenyewe unaona aibu hata kumwambia mume wangu, ndugu yangu, ngoja tu nipambane. Lakini inawezekana kabisa haya makorokoro yote yanayotokea hapa ni ukoo wangu, ukoo wangu ndio hawataki hii ndoa ikae sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye swala la tendo la ndoa, jambo ambalo unatakiwa kujifunza wewe kama mke, pamoja na Biblia inatuambia mme na ampe mkewe haki yake, vivyo hivyo na mke ampe mumewe haki yake. Sasa mimi nataka kwenye kupeana hiyo haki, wakati unampa mume wako haki yake, unampa ukiwa katika hali gani? Ukiwa unampa mume wako haki yake, unampa ukiwa katika hali gani? Unampa ukiwa na hasira? Unampa ukiwa katika situation zipi? Yaani kweli dada Joyce umefika sasa hivi tu unaanza na kusensa. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Nauliza, unakuwa wakati unampea mume wako haki yake, unampa ukiwa katika situation gani? Ukiwa na hasira, ukiwa umenuna, basi tu kwamba maliza. Mtu mwenyewe mchipuko amekuja, Fanya, maliza, ondoka. Haleluya. Na wengine sio mpaka tu useme fanya, maliza, ondoka. Unalala tu. Yeye anajua tu kwamba hapa basi tu mimi nimalize basi hii shughuli niondoke. Lakini kiukweli ingekuwa ni mwanzo, tungeanzia kwenye ka situation fulani. Tungeanzia kwenye romance, tukaenda tukaenda mpaka tukafikishana kwenye tendo lenyewe. Si ndio? Yaani mnaanzia kwenye sehemu ambayo mnaujenga upendo. Sio tu mnakuwa pa pa pa. Sasa pa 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 upendo unajenga kasa ngapi? Kiukweli mwanaume mwenyewe I feel love. Anamaliza tu haja yake, lakini upendo yeye mwenyewe haufeel na wewe haufeel. Ko no connection between you and your man. Na kama hakuna connection kati yako wewe na mume wako, what do you think nini kitatokea? Unafikiri ni kitu gani kitatokea? Kama hamna connection ya kimahaba kati yako wewe na mume wako, unafikiri ni kitu gani kitatokea? Ataenda kutafuta connection nje. Ataitafuta tu. Haleluya. Na nimekwambia mtu wa Mungu, usiangalie matatizo, yani usiangalie matatizo ya mume wako. Dili kwanza na ya kwako, alafu ya mume wako yale nimekwambia usiyafanye yani kwa kana kwamba ni matatizo. Tunaelewana? Yafanye kana kwamba ni pepo limemvaa huyu. Yeye mwenyewe jinsi alivyo ni kama kopo fulani ambalo ni safi, tulivu. Mungu ameliumba likiwa safi, tulivu. Ila sasa katikati hapo shetani akafungua kifuniko, akaingiza ya kwake, akaingiza ya kwake, akaingiza ya kwake. Kwa hiyo ukilitikisa sasa hivi unaona kama ni uchafu fulani hivi. Haleluya. Lakini lina uwezo la kuondoa hivyo vitu vikaondoka, likarudi katika hali ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya kufika huko, wewe nataka kwanza udili na wewe mwenyewe, ufocus kwenye maisha yako wewe mwenyewe kama mke, ili usikae na kuona negative za mume wako na kusababisha mazingira ya ndoa yako kuwa katika hali ya nini? Ya ubaya au ya hatari. Na hii inapelekea wewe mke kwenda kinyume na Biblia. Na ukienda kinyume na Biblia, God is looking upon his word, is watching over his word to fulfill it. Kwa neno la Mungu lisipofanya kazi kwenye ndoa yako, ndoa yako inakuwa kwenye hatari. Haleluya. Neno la Mungu lolote linalohusiana na ndoa yako lisipofanya kazi kwenye ndoa yako, huwezi, yani uwe na uhakika God is not there to fulfill his word, kwa sababu neno la Mungu alipo pale. Kilichopo ni nini? Ni hasira za mwanamke na mwanaume na yeye ana ya kwake. Kwa how can God fulfill his word why people are not working on his word? Haleluya. Lazima Mungu anapolitazama neno akute hawa watu kweli wanafanya nini? Wanalitimiza lile neno ili Mungu alifanikishe neno lake. Kwa unaposimama kwenye neno la Mungu, Mungu hawezi kuiacha ndoa yako. Usiposema wacha nimpe mume wangu kwa furaha na kwa upendo, Mungu atakuja kulitimiliza neno lake. Kwa namna gani? Chochote ambacho kinavuruga ndoa yenu kinaondoka, upendo unaanza kurudi. Unaweza usirudi siku moja, ila unaanza kubuild up. Anaanza kuumba, kujenga kwa upya. Unashangaa mwanaume anaanza kurudi taratibu. Wewe umefocus na nini? Na vya kwako. Unajitengeneza wewe, tabia zako, mambo ya kwako. Tatizo sasa hivi nyewe mnajiona yani ukija hapo kama rama shaka tapa sokota, yani unajiona kwamba tabia zangu zote mimi ziko swali. Kwa sababu gani? Kwanza nanena kwa lugha vizuri, naomba sana, kwa mimi tabia zangu zote ziko swali. Lakini kiuhalisia tunakutana na wanaume wengi wanatuambia mke wangu anasali kwenu, lakini mdomo wake, mambo yake, sidhani kama yanaendana na Mungu anachotaka kwenye ndoa yetu. Haleluya. Na ni kweli, sio uongo. Ni ukweli. Na kuna watu hapa mimi nafundisha, mwingine ameshajikatia tamaa ya ndoa yake. Sasa unajiuliza, hasa wewe unakatia tamaa ndoa yako, unategemea nini? Sababu tayari umeshaingia kwenye hiyo ndoa. Unataka divorce? Hivi unajua divorce? Unafikiri ni raha? Unafikiri walio wenye talaka huko nje wanasikia raha?
Unafikiri wanasikia la? Hamna. Sio kitu kizuri. Yaani usije ukaenjoy. Na nikwambie tu mtu wa Mungu, nyie msipendepende tu unafikiri tu ni swala la kusema mimi nipe divorce, nipe taraka, sio nini. Unafikiri tu ni kitu rahisi rahisi. Inawezekana una maono yako, unawezekana una vision za kwako au vitu vya kwako. Na kama una uhakika kabisa hiyo ndoa Mungu ameiweka kwa makusudi maalum. Unanisikia vizuri? Unapoomba ile talaka na ukaondoka kule nje, unapoenda kuyafanya maono yako, na sema sasa hivi naweza nikaomba, naweza nikafanya mambo yangu vizuri, maono yangu yakaenda vizuri. Watu wataanza kutengenezea mazingira ya kuanza kufanya maono yako yawe magumu kweli kweli. Mtu gani huyu anatufundisha ameshaachana na mume wake huyu? Afu ni kitu gani? Siwezi kusikiliza mimi mwanamke ambaye ameshaachana na mume wake. Siwezi. Siwezi. Na nikwambie mtu wa Mungu, kama ni kweli umeachana na mume wako, alafu sio Mungu amehusika, hamna maono yako hayataweza kufika popote. Hayafiki popote. Yaani unaweza ukasikia hali ya kujiniga, kwa sababu unaanza kuona kama vile rejection inakutembelea. Unasikia tu kama hali ya kukataliwa, kukataliwa, kukataliwa. Kumbe wewe ndio umeruhusu hiyo hali kuanzia kwa mume wako. Haleluya. Kuna wanawake wanapambana. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anataka kuachana na mume wake, tukamwambia wewe, hapana, ingia kwenye maombi. Omba. Kaomba. Na mwanaume alikuwa amekazana kweli kweli, anasema mimi naandaa talaka, nataka niende nifuate talaka tuachane na nini na nini. Mwanamke ibidi aingie kwenye maombi, kaomba, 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 kaomba. Kaomba kweli kweli, na mume wake alikuwa hajatulia. Yaani alikuwa hajatulia. Na alikuwa ameshafika sehemu amechoka, anaumia, na ni binti mdogo tu. Binti mdogo tu, kwamba ana uwezo wa kupata mwanaume yoyote tu. Akamuendo vizuri, nani vizuri. Akamwambia muombe. Kaomba, amepambana sana. Yaani ndoa yake ilikuwa kwenye mikiki mizito, yaani mpaka unasema da, kiukweli Mungu, wewe ni Mungu tu, yaani wewe kwa sababu umeumba hizi ndoa, wacha tu watu wapambane. Haleluya. Ya alikuwa anateseka. Anateseka, alafu yuko katika, ana watoto wake wadogo, na yuko katika hali ya ujana tu, kabinti kadogo kanateswa kweli kweli. Mwanaume yani hata kumnunulia hata nguo za ndani hataki. Na mwanamke hana pesa, kwa siku nyingine anavaa nguo imetoboka. Yaani alafu wakikutana kwenye tendo anambia, mwanamke gani wewe? Nalala na wewe nguo yako imetoboka. Yaani yeye mwenyewe ameshindwa kumnunulia mke wake, alafu akiingia kwenye tendo anamwambia tena nguo imechanika, imetoboka. Imagine. Haleluya. Winaspora, wewe ndoa yako iko katika hali gani? Mbona unasinzia ndugu yangu? Haleluya. Jamani, naongea mambo ya msingi, msisinzie. Wengine mmeshachoka. Mpaka mnaanza kusinzia. Ni kwamba mmeshachoka hizo ndoa. Sasa Mungu ndo anataka kuziweka vizuri ili sasa kama ile nguo ilikuwa imetoboka ipatikane ambayo haijatoboka. Mkiingia kitandani haone, asione mtobo, aone kitu kipya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine yeye ndio muhusika. Alafu anasema tena angalia mtu mwenyewe nguo imetoboka. Sasa unajiuliza sasa afanyeje? Aende kwa waume za watu akatafute hela anunue nguo ya ndani aje ndio umuone, hapo akija na nguo mpya, hiyo hela umetoa wapi? Kwa sababu hana kazi. Hana kazi na hela ya matumizi haachi. Yaani alikuwa yuko kwenye mateso. Mateso kweli kweli. Lakini amesimama na kaomba kweli kweli. Juzi anakuja anatoa shuhuda. Anasema mimi huyu nilikuwa nimebakiza kidogo kutarakiwa, leo naoshwa miguu. Haleluya. Mimi nakwambia, yani haya ni mapepo tu, lakini ukisimama ukakaza, ndoa yako utaifurahia. Sasa imagine kutoka kwenye talaka kuoshwa miguu, utafikiri Yesu anaosha wanafunzi wake wewe? Haleluya.
Hivi unajaribu kuimagine huyu mwanaume ambaye alikuwa anamwambia kitobo, sasa hivi anamosha mguu. Jaribu kuimagine hii picha. This is the power of God. Na nikwambie nguvu ya Mungu ni kubwa na ina uwezo wa kufanya kitu chochote kabisa. Haleluya. Sasa hutaki kuchoka. Yaani mimi hapa naongea, ninatamani wewe mwanamke ambaye ndoa yako ulikuwa unaiona kama iko kwenye kifo, au pengine unaiona tayari imeshakufa. Yaani don't give up. Don't give up. Ni kana kwamba yani una maono alafu unayakatia tamaa. Ukiyakatia tamaa maono wako unafikiri kuna kingine tena? Hakuna. Sasa mume wako yuko concerned na maono yako. Yaani mmewekwa kwenye vision pamoja. Kwa vyovyote vile ni lazima wewe upambane ili yale maono yenu yafanye nini? Yaweze kwenda. He is concerned with your vision. And because he is the man, mtu wa Mungu siku akikaa vizuri, maono yako yatakaa vizuri. Kabisa nakwambia. Siku ukiomba mume wako akakaa vizuri, maono yako yatakaa vizuri. Yaani the day mume wako akifunguka akaokoka, utashangaa anajua Biblia kuliko wewe. Utashangaa anajua kuomba kuliko wewe. Atafunga kuliko wewe. Na atapata matokeo kuliko wewe. Haleluya. Juzi hapa kuna mtu tuko kwenye maombi ya ukoo anatuambia, samahani watumishi, naweza nikamsaidia mke wangu kuomba maombi haya ya ukoo. Naona kuna muda mwingine kama ana pumzi, yes, anachoka. Kwa hiyo naona kama anamwacha. Imagine that kind of love. Yaani anamhurumia mke wake. Sababu ili simwambie kila mtu aombe kwenye ukoo wake. Kwa hiyo mwanaume anaomba kwenye ukoo wake na mke anaomba kwenye ukoo wake. Sasa mke kuna muda anafanya nini? Anakuwa kama anachoka. Sasa mwanaume anatamani yani afanye yote yote, yani apige pote pote. You just imagine this kind of man. Kwamba kwa vyovyote hawa watu vision yao lazima iwe fulfilled. Tena sio kwa kawaida, lazima iwe fulfilled kwa namna isiyo ya kawaida. Na kwa sababu gani? A man amesimama. Mwanaume amesimama. Haleluya. Mimi nikwambie ndani mwako, siku ukianza kumwazia mume wako positive, yani hata akija kwa, yani amekuja na bangi, amekuja na pombe, mwambia wewe sio pombe. Yaani wewe sio pombe. Wewe mume wangu wewe ni mzuri, nakujua wewe ni mzuri. Nini unafoka na shetani? Unapambana na ibilisi. Kwamba what I know, na nikwambie Roho Mtakatifu alivyo, anachukua hayo maneno ya kwako. Anachukua hayo maneno ya kwako. Mwanaume wako anaanza kutengenezwa kwa wewe kuanza kudeclare positive on your man. Lakini kila siku una negative, negative. Yaani kina nani walikuwa kwenye somo lile la mountain, tumetoka kwenye mlima wa maombi tukafundisha kwenye kongamano la vijana. Mtumishi alifundisha about nini? Subconscious mind. Haleluya. Ya kwamba mind yako yani ikiwaza negative ndipo kinatokea kitu hicho, yani hicho hicho. Juzi nilikuwa nakata kucha. Nakata kucha. Alafu nilikuwa nimekaa kwenye sehemu nikana nilipokata nikaa naziweka hapo. Sababu nilikuwa napunga upepo. Kwa hiyo nikaa naziweka pale. Sasa kichwani mwangu nikasema hivi, hizi kucha nichukue tissue niziweke ili zisije zikadondoka. Nikasema haziwezi kudondoka bwana. Baadaye nikasema huu mkono saa nyingine unaweza yaani naongea mwenyewe sasa na makucha. Ya, huu mkono ulivyo. Sasa nikajisahau ukafanya nini? Kadondoka. Kwani hata ipita dakika chache. Yaani mkono umegusa vikadondoka vyote. Nikakumbuka somo nikasema haya mambo yanaweke. Haleluya. Yaani nazungumza mwenyewe na kucha. Kucha likarespondi ndani ya dakika chache. Nimevaa yani mkono yani hata sijajua ni saa ngapi. Nimevaa tu hivi makucha yote yakadondoka. Ikavuruga. Lakini mimi kichwa yani ndani mwangu ikarudi ile subconscious mind kwamba why did I declare negative? Kwa nini nisingekubaliana na positive? Haleluya. Ndiko iko hivyo hivyo. Iko hivyo hivyo. Na maana nakwambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukimwona mume wako ni mbaya, hamna siku utakuja kumuona mzuri. Hamna. Kwa ni jambo la msingi kwanza kumtengenezea mazingira ya kumuona mzuri. Kabisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kutengeneza mazingira ya kumuona mume wako mzuri, ili hata kama mkikutana kwenye tendo usijikute unaenda against the word of God. Pambania neno la Mungu, mtu wa Mungu. Umesikia? Pambania nini? Yaani kunena kwako, kufunga kwako hakutakuwa na maana kama ndoa yako itaenda kinyume na neno la Mungu. Hakutakuwa na maana. Ni lazima ujifunze kupambania neno la Mungu. Biblia imekwambia mwili sio wa kwako, mwili ni wa mume wako. Mwachie mume wako acheze na mwili wake. Wewe unaanza tena kumzuia. Mwache acheze nao. Akikushika kidogo, anyachi. Kwa hiyo nani sasa ashikwe? Mchepuko. Mchepuko akishikwa, nishike na hapa baby. Nishike na hapa baby. Wewe, alafu anakupigia na picha. Wanashikana, wewe ukishikwa, nyash. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Anasema mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Mume wake anakuzuilia mwili wake. Yaani anajifunua tu pwa. Anakuja tu ti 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 ti. Yuko tu. Nini? Huyu mama ni wa kwako. Yaani wewe shika popote unapotaka. Relax now. Lakini wewe kwa sababu una aibu. Baby. Twende tukaoge kwanza. Yaani utaanza kujitafuta tafuta, twende tukaoge kwanza na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawafundisha watu wa Mungu vitu ambavyo vinajenga ndoa yako. Kuna watu ni waoga kiasi kwamba mume anaenda kutengenezewa confidence na mwanamke wa nje kwenye tendo la ndoa. Yaani mwanamke wa nje ndio anamtengenezea confidence mume wako kwenye tendo la ndoa. Kuna watu mlikuwa hamjui. Yaani unakuja sasa hivi unashangaa, mume wangu mbona kama sasa hivi amebadilika? Mbona amekuwa na confidence kwenye ndoa? Kwenye tendo. Haya, baby, vua. Hey, si, hey, hey, hey. Yaani zamani alikuwa labda pengine hana yuko hivyo. Nini katengenezwa confidence kwingine. Haleluya. Lakini hicho kitu wewe mwenyewe ungeweza kukitengenezea hiyo confidence. Kwa sababu gani? You have the Holy Spirit. Unaye Roho Mtakatifu. Na mtu wa Mungu, Biblia inasema huu mwili ni wa nani? Wa mume wako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia kujua namna gani umpe mwili huo, ukae na umpe mume wako mwili wake. Tunaelewana vizuri? Yaani unatakiwa uenjoy, unatakiwa ufurahie ndoa yako. Na sehemu moja wapo kufurahia ndoa yako ni kwenye tendo. Lakini sasa hivi hapa wengi mko, yaani hamtaki hata kusikia hizo matendo. Yaani mimi bora nipambane na watoto wangu, watakuja kunisaidia huko huko mbeleni. Nipambane tu na watoto wangu. Pambane na watoto wako, Biblia inakwambia mpe haki yake mume wako. Tunaelewana vizuri? Sasa wakati unaenda kumpa haki yako mume wako, unaenda ukiwa na hali gani? Nimekuuliza. Sababu kuna wanawake wanaenda nywele zao hazieleweki, yani zinanuka nani? Zinanuka mijasho. Yaani mwanamume anafanya twende baby. Yaani basi mnaenda lakini kichwa kimeangalizia kwa huku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambia leo ni kitchen party ya nini? Sasa usaze mtumishi. Tunaelewana, tunawekana vizuri ndio zifanye nini? Zikae. Sababu kunena kwa lugha umeshanena. Yaani unanena mpaka unakakama. Haleluya. Mpaka sura inabadilika. Sasa kwenye tendo. Kwenye tendo kwa mume wako. Sura inabadilikaga? Au sasa hivi umeshakuwa ni mtu wa basi tumalize. Fanya tuimalize. Akikukuta vyovyote umevaa t-shirt la targu la nini, sawa tu, yani wewe vyovyote tu utajulikana. Haleluya. Be smart. Ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kama malazi yakiwa safi, wewe unaendaje mchafu? Si unayachafua hayo malazi? Haleluya. Kama malazi yanatakiwa yawe masafi, wewe na nywele zako zinazonuka na nini, hauchafui hayo malazi?
Nazungumzia kwa habari ya kimwili, hili tendo la kimwili la ndoa. Sijaenda kwenye tendo la I mean rohoni. Rohoni unaweza ukawa safi vizuri kabisa. Haleluya. Lakini Biblia inakwambia malazi yawe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't go against the word of God. Heshimu ndoa yako. Na sehemu ya kuheshimu ndoa yako ni kuhakikisha unampa mume wako haki yake. Biblia inasema ndoa iheshimiwe na nani? Na watu. Yaani ina maana hata wewe ambaye uko ndani ya ndoa unatakiwa ufanyeje? Uiheshimu hiyo ndoa. Sio wa nje tu, wewe wa ndani unatakiwa uheshimu hiyo ndoa. Na ili hiyo heshima iendelee kudumu, chochote kinachotakiwa kufanyika kwenye ndoa kinatakiwa kifanyike effectively. Effectively. Haleluya. Fanya, yani wajibika ipasavyo kwenye ndoa yako. Kama ni kwenye tendo la ndoa, wajibika ipasavyo. Usikae tu tunasema tu basi mimi uwajibikaji wangu ni kwenye kunena kwa lugha. Baada ya kunena kwa lugha. Haleluya. Kwa jitahidi mtu wa Mungu. Kama ulikuwa umechoka, rudi sasa. Sawa? Rudi. Jiweke tena vizuri. Jiweke vizuri. Kuna watu yani sasa hivi mmekuwa kama wazee, nguo mnazovaa hazieleweki. Sawa, unavaa nguo ya heshima, lakini yani kwa kweli mwanaume hata akiangalia anasema kwani hawa watumishi wa Anointed Room wanawavurugaga hawa wadada, mbona kama akili, mbona kama mke wangu sasa hivi anazeeka baada ya kuwa binti. Haleluya. Unajua ukijua huku unajifunza kuomba sana, yani yarapashakatopayakata. Unajifunza kuomba sana. Ukiona na sisi tumevaa nguo zetu na wewe unavaa nguo yako na wewe sasa tumenyoa na wewe ukaenda ukanyoa. Sasa kwenye kunyoa penyewe unatakiwa ujiangalie, maana vichwa vinatofautiana. Haleluya. Vichwa vinafanya nini? Unaweza ukanyoa kama mtumishi Kole ukajikuta unakuwa na mapembe mawili. Unaweza ukasema ngoja niache nywele kama mtumishi Beatrice, kumbe unakuwa kama katuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya jitazame kwanza, ili usitoke kwenye mvuto kwa mume wako. Usiwe kituko. Yaani anasema hivi, Mungu anaangalia moyo. Kwani na mume naye anaangalia moyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako mume wako anaujua moyo wako. Kavumilia mengi, lakini na hapa basi ambapo ilikuwa ndo first impression ya kwake, amekutana na wewe kwa hapa kabla hajajua details zako za ndani. Alikuwa na wewe hapa. Haleluya. Sasa jitahidi basi uwe smart. Jitahidi upendeze. Hata mkiwa kwenye show wote mnakuwa mko tunaelewana vizuri. Mimi ninachotamani, yani Wakristo, don't complicate things. Haleluya. Usicomplicate things. Yani usicomplicate, yani kwa kweli. Natakiwa niende kwenye maombi sasa hivi. Muda wa maombi upo na muda wa kumpea mume wako upo. Biblia inakutaka usimnyime haki yake. Haleluya. Kwa hakikisha una muda huo wa maombi, lakini una muda pia wa kufanya nini? Kumpa mwenyewe haki yake. Na muda wa kumpa haki yake, usiwe na haraka ya kwenda kwenye maombi. Unanisikia? Muda wa kumpa haki yake, let you be free. Yani mpe haki yake ajisikie kwamba na yeye ameheshimiwa. Tatizo lenu nyewe mnakuwa na mambo mengi kiasi kwamba mpaka mwanaume anaona kama sina heshima mimi tena. Wewe nikwambie, ukitaka Mungu wako aheshimiwe, na hata kama ni watumishi wa Mungu ambao unafanya unahudumu pale au unasali pale, kwamba mume wako aweze kuheshimu pia. Mheshimu mume wako. Mheshimu mume wako. Yani you are praying, you have the time to pray, you have time to do this, ila inapokuja kwa mume wako, heshima kwa mume wako unaionyesha vizuri. Mume wako atamheshimu Mungu wako, ataheshimu mpaka huduma ambayo unafanya unatumika. Ataheshimu mpaka kanisa ambalo unasali. Kwa sababu gani? You are doing what God wants you to do. Sababu Biblia haijakwambia usimheshimu mume wako.
Lakini angalia, unakuwa na heshima kwa mtumishi wa kwako, mume wako haumpi heshima kabisa. Yaani vitu kile kinachohitajika kwa mume wako, you don't give it as how you are doing it to the minister of yours. Unamheshimu mtumishi wa Mungu, yani sio kile, yani utaandika message kwa ustaarabu na nini na nini, lakini mume wako ikifika kwa mume wako haufanyi kwa ustaarabu, wanaumia. Ndio maana wanatoka wanatafuta wenye ambao wanawaheshimu. Hallelujah. Don't ever try to dishonor your man. Honor him, mheshimu. Mheshimu, anapenda heshima. Nakumbuka ni kichwa. Kwa mpe heshima yake. Haleluya. Kuna familia moja niliwahi kuishi. Sijui ilikuwa ni jirani zetu. Sijui niliwahi kuishi, mimi sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka kukutana na watu kama hao. Yule mama walikuwa wanapendana na mume wake. Alafu mume wake tu asubuhi, hata kama alikuwa yupo amerudi, yani anapiga goti, ni Wasukuma wale sijui, shikamoo baba. Anamsalimia kabisa kwa heshima mume wake. Unaweza kukuta tu amemzidi miaka miwili au mmoja, lakini anamsalimia. Lakini mwanangu wewe mshikaji wangu. Mshikaji wangu, sawa mshikaji wako, si ndio? Mshikaji wako. Lakini mshikaji wako anataka heshima yako, nikwambie usisahau hilo. Mshikaji wako anataka heshima yako. Yaani siku zote usije ukaondoa hiyo heshima. Mheshimu. Na namna ya kumheshimu, when you are too, zima hii simu. Weka pembeni. Yaani usijifanye una ubize mwingi, una mambo mengi ya kukukeep busy. Hivyo vitu ulikuwa navyo busy huko, yeye hakuwepo. Ukavipa heshima yake. Sasa muda wa kwake na yeye mpe heshima yake. Hivi vitu vingine viweke pembeni. Weka vitu vingine pembeni. Alafu mpe heshima yake. Msikilize, zungumzeni, weka neni sawa, ongeeni. Kama ni haki yake mpatie, tena mpatie kwa furaha ukiwa umeoga, hujavaa kilichotoboka, tafuta ambayo haijatoboka, mpe ukiwa yani very smart. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So unampa huko unasema fanya haraka, nataka kwenda kwenye maombi. Wewe maombi kwa nini usingefanya haraka mapema? Alafu wakati unakuja hapa ujue kabisa sasa hivi naingia kwenye ajenda nyingine ambayo Mungu pia anataka nifanye nini? Nifanye. Kwa nini dhambi unayofanya? Nakuuliza, kwani ni dhambi unachokifanya? Anayefanya dhambi hiyo ni ambaye yuko nje ya ndoa. Lakini wewe ambaye uko ndani ya ndoa, hicho unachokifanya ni haki. Ni halali. Haleluya. Na kama ni halali, do it effectively. Fanya kwa ubora. Sio kama unanielewa. Mtumishi anakuambia hivi, kazini kwako fanya kazi yako kwa ubora. Na mimi nakwambia kwenye tendo la ndoa fanya tendo la ndoa kwa ubora. Usifanye ovyo ovyo. Nafanya ovyo ovyo utafikiri ni kitu gani kile. Tena yani unatakiwa kufanya kwa ubora kweli kweli, kwa sababu ndio sehemu yako ya kutengeneza ndoa yako. Sehemu yako ya kujenga mahusiano yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usipoteze mahusiano yako kwa kuamua kufanya tu unavyotaka wewe. Do it vizuri. Fanya kwa ubora. Kuna watu wanatusikiliza huko. Haleluya. Maana hawa kama siwaelewi, mnanielewa vizuri kweli nyinyi? Lini mara ya mwisho kutoka out wewe na mume wako mkaenda kufanyiana kule huko? Nani huko? Nje ya nyumba. Ilikuwa ni lini mara ya mwisho? Wote tu. Haya, wewe lini mara ya mwisho? Wewe lini mara ya mwisho? Mdogo wako yuko wapi leo? Kwani? Kwani hamwasiliani? Hujamwalika? Ndoa yake? Haya, miezi miwili? Miezi miwili iliyopita. Bora kidogo, kwa sababu sio mara kwa mara kwenda huko nje. Hata miezi miwili, lakini mambo ni shwari kabisa.
Nywele sasa hizi leo zina nani? Nywele zimekwisha sema kwa sababu uko kwenye maombi. Haleluya. Bora hata miezi miwili, si ndio? Haya, huyu amesema ameshasahau. Yaani ina maana hicho kitu hata hakikumbuki. Inawezekana sijui mwaka 1997 au 99 iliyopita. Maana kama ni kitu hakikumbuki, ni kitu ambacho ni miaka mingi iliyopita. Na nani mwingine ni mke hapa? Nyosha. Wewe umesema ni mke. Wewe. Na wewe mara ya mwisho ni lini? Wewe hujawahi. Ndoa yako ina miaka mingapi? Hamtokagi? Hicho kitu mlikuwa bado hamjaanza ustaarabu huo. Mlikuwa mjaanza. Mwanze. Hata mara moja moja mnajikusanya. Kwani shida nini hela? Huo utaratibu haupo. Msukuma. Taratibu nyingine sio rahisi kuzianza kwa haraka haraka. Mnaenda nazo taratibu. Mnaenda nazo taratibu, usije ukamshangaza mume anasema umetolea wapi utaratibu? Sababu ndani mwetu hatuna utaratibu. Kwa hiyo tunaenda nao taratibu. Mwingine nani mke? Ni mke. Ni mke. Wewe mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Alafu zamani ulikuwa unasuka vizuri. Mbona leo umekuja kama vile umetoka kusuka kweli? Umesuka? Au hujasuka? Ulikuwa na haraka? Kesho. Kesho si Jumapili.
Ukitoka ibadani.
Lakini sasa kwa nini umekuja Jumapili?
Nimeona joto kuvaa wigi.
Kwani ukitoka unakuwa unavaa wigi?
Mm.
Mara ya mwisho.
Pasaka.
Pasaka mwezi huu, mwaka huu.
Mm.
Ulikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa 4. Kwa hiyo imepita miezi mingapi? Tukua ngapi? Wa 9 au 10?
Eh, mitano.
Mitano imepita. Kamepita kwa muda kidogo, lakini sio mbaya at least. Pale mbona kama umekuwa busy sana? Mara ya mwisho ni lini? Hauko kwenye ndoa?
Nipo.
Hamjawahi huo utaratibu hamna? Haupo kabisa. Hautaki na wewe?
Hamna.
Kwani ndoa ina miaka mingapi?
Mitano.
5. Ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao utaratibu huu utaratibu upo? Wanatoka kidogo na baby. Huo utaratibu kwamba wanatoka sometimes wanaenda nje upo. Wengine wote huo utaratibu hamna. Kwa hiyo mnajenganaga saa ngapi? Ni kwenye ndani ya nyumbani. Saa nyingine sasa nyumbani fukutu na kwenye nyumba nalo saa nyingine na nani. Kwa hiyo saa nyingine jifunzeni. Unaenda sehemu mnabadilisha mazingira, naambia baby, naomba tutoke out. Naomba tutoke out. Siku moja tu. Tutoke out mimi na wewe siku moja tu. Yaani unaangalia mfuko wako kama ni siku mbili, kama ni siku moja, sawa. Unatunza tu hela. Alafu mnatoka. Yaani inakuwa ni special date kati ya wewe na baby wako na mume wako. Huko yani wewe kampe haki yake, kajimalize, yani jimalize. Yaani wewe huko ukifika usianze kusema oh sijui baby mimi. Labda kama ni zile kwamba ndo yani akikushika kama vile kuchikuchi yani unacheza yani unaendelea kumfurahisha, lakini sio kwamba unazingua yani ile kwamba sitaki, wewe hutaki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho natakiwa kuwa nacho kinajenga ndoa. Hichi kitu nakumbuka niliwahi kuzungumza na Winners kwenye huduma. Kuna kipindi tulikaa nao. Kawaambia kabisa. Na wakasema wanafanya utaratibu. Na unaona ndoa zao zinaenda. Ni wachache tu. Ni wachache. Lakini wengi unaona ndoa zao zinaenda kwa sababu gani? Ni kwa utaratibu kazuri ambako mnatoka kwenye mazingira zoefu. Mnaenda kwenye mazingira mapya kwa ajili ya kujipumzisha. Yaani imagine kuna wakati ambao wewe mwenyewe ukitoka nyumbani ukaenda basi sehemu fulani unasikia kama umerelax. Kuna relaxation fulani unaipata, alafu ukirudi unaendelea na maisha tena, unaendelea, unaendelea, unaendelea. Muda mwingine tena unaenda unajipumzisha, unarudi tena unaendelea. Ni kitu ambacho kinakuwepo. Haleluya. Ni kitu ambacho ni kizuri sana kwenye ndoa yako ukikifanya, Japo hata kama ni mara mbili, mara moja kwa baada ya miezi kadhaa, kulingana na kipato chako mwenyewe. Ukikianzisha wewe bebi akakiona ni kizuri, atakusaidia. Atakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua na wengine nyumba zenu mnakaa kwenye chumba na sebule. Sasa watoto humo humo na nini humo humo. Kwa ukitoka saa nyingine mnapata space. Mnapata space. Na kuna wengine bado hamjajenga nyumba zenu hazijaisha. Kwa hiyo mnakaa kwenye nyumba za kupanga. Kikiwaka tu huko watoto wanasikia. Wanasikia kabisa punzi na inakaribia kukata au iko kwenye moto. Wanasikia. Sasa watoto wakisikia kunakuwa na hatihati ambayo sio nzuri kwa watoto. Tunaelewana vizuri? Kwa saa nyingine sasa mnaenda sehemu ili pia akili zenu ziweze kuwafanya build up your relationship, lakini pia kujenga mambo mengine ya kifamilia au ya kindoa. Kwamba lakini tukikaa pale watoto wanatusikia, eh? Hem, tujitahidi tujenge hata sehemu ambayo tutawaweka kwenye vyumba vyao huko, na sisi tutakuwa sehemu fulani kwenye chumba chetu tukiwa free. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najitahidi mtu wa Mungu, ukiwa katika hiyo sehemu, hata kama mume wako unajua kabisa alishawahi kukwaza kwa namna gani, furahia. Jitahidi kufanya nini? Kuonyesha face ambayo ina furaha. Jitahidi. Haleluya. Hivi unafikiri eti tendo ukiliendea bila furaha linakuwa lizuri kweli? Kwa tengeneza, wewe ndio unatakiwa utengeneze mazingira ya mume wako akija akute amani, akute furaha, ili hata mkiingia kwenye tendo moja kwa moja ule upendo unazidi kuimarika, unazidi kujengeka. Nikwambia hata kama mume wako alikuwa ana matatizo ya kutoka toka na kufanya nini, taratibu ataanza kuona kama ataanza kupata guilt. Itaanza kumpata, yani useme hivi, mtumishi mume wangu mimi anaga cha kupata guilt. Ukijisemea hivyo nimekwambia ndivyo atakuwa hivyo hivyo. Yaani guilt hata ipata. Lakini ukianza kutengeneza mazingira ya kumpenda, yani tu kumrudisha, yani kurudisha furaha, kurudisha amani bila kujali yani kuna kitu gani kimetokea, bila kujali. Dada unaonekana unanielewa. Ndoa yako iko shwari. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Yaani unaona kwamba yani haijalishi yuko na amekuja leo na kasumba ya aina gani, amekuja anatisha sijui kwa namna gani, wewe furahi, furahi. Alafu akija anatisha, mwambie baby, umekutana kitu gani? Unamwambiaga hivyo? Au wewe akija tu, karibu ugali uko mezani. Leo tumepika dagaa. Si hujaacha hela. Mshike tu, yani nimekwambia respect your man. Haleluya. Mpe heshima yake. Alafu ukimshika ukamkumbatia, anapokuja ukamshika ukamkumbatia, anasikia peace, anasikia furaha, anasikia amani. Unafikiri atataka kuondoka? Haondoki. Yani hata hiyo siku hiyo, yani hiyo siku anasema leo sichomoki hapa. Sichomoki. Nini? Umemjali, umemheshimu, na hicho ni kitu anakipenda, yani ni kama mtoto. Unajua mwanaume ni kama mtoto. Haleluya. Kwa hiyo unapomuonyesha vile, anasikia raha, anasikia furaha, haondoki. Akishatulia, anza kumwangalia makucha yake, masikio, amwangalie masikio yake. Tafuta cotton buds, anza kumfuta taratibu. Hapa ndo unatengeneza romance yenyewe. Sema mtumishi, hayo umejulia wapi? Utajua mbele ya safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana cotton buds kabisa karibu hapo. Yaani akishajilaza tuambia baby kaa karibu, njoo sogea karibu kwenye mapaja yangu hapa. Haya mapaja ni ya kwako. Biblia inasema mwili huu ni wa nani? Kwa hiyo haya mapaja ni ya nani? Ni ya kwako. Lala baba, lala. Kaa hapa. Anza kumsawazisha. Masikio yako ni machafu. Leo nikusafishe. Chafu kweli. Hapo anakuwaga masikio yao yanakuwaga yanachafukaga na mwanamke kama kwa sababu huko waruwaru ni kama mimi nanena kwa lugha tu, mimi nanena kwa lugha. Yaani utashangaa unatembea mume wako masikio karibia linataka kufika hapa ni uchafu na kwa kasi. Anza tu kupitisha pitisha hata huku pembeni. Kama hairuhusiwi kupitisha ndani, pitisha tu huku pembeni. Ukipitisha si wewe mwenyewe ukiwaga unatoa nani masikio, si unafanya mpaka wewe. Si sawa.
Si ndio? Sasa hicho kinakuwa ni kitu gani? Sasa anza kutengeneza na unasafisha, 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 unasafisha. Mwambie geuka na upande mwingine. Laza miguu huku. Unamsafisha, unamsafisha, unamsafisha. Taratibu. Yeye mwenyewe ndio anakuwa wa kwanza. Tayari yani dakika chache tu. Baby, can you give me? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani dakika chache tu utashangaa mpapaso na nini. Tayari maisha yanakuwa hayana nini? Complication. Ni cotton buds tu, lakini umeanza kumsafisha. Yaani unamsafisha ukweli, kwa sababu kuna masikio ya watu wengine waga ni machafu. Unamsafisha ukweli, lakini ndio unatengeneza nini? Upendo. Unarudisha mahaba. Mikucha hii safishe. Muone sasa na wanaume si watu wa kusema eti wanapenda, ukimkuta mwanaume anaenda kusafishwa sijui wapi na nini, au labda sijui ni wanaume wa namna gani. Lakini wanaume wengi sio watu wa kwenda kusafishwaga makucha, sijui aende akakae asafishwe makucha na nini. Kwa hiyo inabidi wewe mke ndio uwe responsible na mume wako. Unamsafisha makucha, unamkata makucha, mweke sawa, mweke vizuri. Mwambie wewe makucha yako yalivyo mapana, lakini ngoja nikuweke vizuri, yawe mastaarabu, yawe masafi. Haleluya. Yaani anasikia furaha. Atasikia furaha sana. Mimi nakwambia, unanena kwa lugha, unafanya hivi vitu. Your marriage utakuja kutusimulia hapa. Unakuja kutuambia hapa. Haleluya. Ni usimnyime, ni wa kwake. Na yeye akunyimi, ni wa kwako. Kama ni wa kwako mtengeneze. Mwili si ni wa kwako? Mtengeneze, usimwache anatembea vitu havieleweki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naongelea swala ambalo liko kwenye Kibiblia, kama Biblia inasema huo mwili ni wa nani? Wa mwanamke, na wa mwanamke ni wa nani? Wa mwanaume. Kwa hiyo tengeneza mwili wako ili hata siku ukisema unakutana nao, ukutana nao uko vizuri. So siku ya kwanza siku unakutana nao unasema, mbona masikio yako machafu hivyo, ulikuwa wapi siku zote? Mwili wako wako hujui masikio kama yako machafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Yes, mfulie vitu vyake vya ndani, fua zile boxer. Usisubiri mchepuko ndio uende kufua. Fua. Unaona imekaribia kutoboka, unaona imekaribia kuisha, nenda maduka gani? Huko hamna Woolworth. Nenda pale. Na maduka pale nimeona wanauza nguo za ndani pale. Nenda katafute boxer nzuri za kudumu, mvalishe. Fua, mpe avae. Usiseme hivi, yaani amvalisha aenda kulala na wanawake wengine. Nimeshakwambia achana na hizo story. Umesikia? Yeye akalale na wanawake wengine afanya nini? Wewe simama kwenye nafasi yako, kwenye kama Biblia inavyokutaka. Do it. Sisi tunaelewana? Wengine shingo mmeziweka huko. Sasa mimi nashindwa najiuliza, hasa shingo mlioziweka huko, mnataka nini? Mnataka nini? Divorce? Mnataka nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ina maana unaambia hivi, Mungu hicho kitu wangu mimi hakiwezekani. Yaani kwamba Mungu hicho kitu wewe ulishagafeli kukifanya. Mungu ana kitu ambacho amefeli kufanya. Ni wewe umeamua ufeli mwenyewe, lakini Mungu wetu sisi tunayemtumikia hajawahi kufeli jambo lolote. Kwa ndani mwako you should, yani pambania ndoa yako. Ndio maana nashangaa wanawake wa nje wanapambania ndoa zenu, yaani utafikiri ni ndoa zao. Anapambana na kumwombea mume wako, anamuombea ukafanikiwe baby, baraka na Bwana za roho na za mwili ziambatane na wewe baby. Haleluya. Lakini wewe akiondoka, Baba Jum, Baba Juri, hujaacha. Mwenzako akiondoka, baby, baraka za roho na mwili ziambatane na wewe, Mungu akufanikishe kwenye kazi yako. Jamani baby, unakoenda huko, jamani, yani Mungu akubariki tu. Yani ufanikiwe. Yani natamani tujenge. Mtu sio wa kwake. Sio wa kwake, lakini maneno mazuri yote anayamwaga. Natamani tu yani tufike mbali, tupige hatua. Wewe uone kama hujaacha. Haleluya. Na anafanya makusudi. Unafikiri ajui kama hajaacha? Anajua na anafanya makusudi.
Mpaka siku uanze na kusema baby, baraka za rohoni na mwilini ziambatane na wewe. Unakoenda huko baby, fanikiwa. Fanikiwa. Watamkieni vitu vya vizuri. We met with a man tukiwa kwenye kongamano pale la maombi Dodoma, tukakutana na mbaba mmoja supermarket, akawa anatuambia, akawa tu kwanza alikutana na mtumishi, nilikuwa bado niko na tafuta tafuta vitu, akawa amefurahi kutuona, anafurahi, anasema ni mke wangu anawapenda, anawafuatilia, yani jamani, naomba basi tu nipige picha nikamuonyesha, yani atafurahi, atafurahi. Yani anafurahi ya mke wake, yani anapiga picha ili mke wake yeye ndo afanyaje, sio yeye, yani mke wake, yani anamfurahi, anataka furaha kwa nani? Alafu wakati tunaongea naye, yani unamuona yani mwanaume fulani ambaye yani yuko genuine, yani very positive, yani mwanaume fulani ambaye unasema aliyepata huyu mwanaume ni ya anajielewa. Japokuwa sio kwamba ni anaomba na nini, lakini tu yani jinsi alivyo tu mstaarabu na nini. Akasema mke wangu anaomba na nyinyi kila siku asubuhi, na kila akimaliza kuomba ananitumia linki za maombi yenu, ananiambia omba, na siku nyingine ananiamsha omba. Tukamuuliza unaomba? Akasema naomba mara moja moja, lakini kwa kweli yani siwafichi, mke wangu toka ameanza kusimama na kuniombea, yani mambo yangu yanafanikiwa sana, vitu vyangu vinafanikiwa mno mno. Na anasema nampenda mke wangu, nampenda kweli. Haleluya. Sasa unafikiri haya maneno mume wako hawezi kuambia kusema? Unafikiri hawezi? Sema umejiwekea tu ka perception ka negative ndani mwako kwamba hayo maneno wa Mungu, kuna wanaume ambao wameumbwa kwenye dunia nyingine, sio kwenye hii familia ya kwangu. Haleluya. Mimi niwaambie watu wa Mungu, nisikilize vizuri. Hawa watu ambao ndoa zao zina succeed, usifikiri kwamba wenyewe wanaomba sana au labda sio wanatenda sijui kitu gani. Hapana. Positive. They are positive with their marriage. Wameamua tu kuwa positive na ndoa zao. Na inawezekana kabisa kuna mapungufu. Inawezekana mume wake saa nyingine anatoka, ametoka labda mara moja, mara mbili, lakini bado anamwamini Mungu kwamba this is my man. Na ninajua tu mume wangu ni mtu fulani. Haleluya. Na kwa imani hiyo unamkuta sasa anazidi kwenda, na baadaye mume wake anasema kwa kweli kipindi kile nilipitiwa. Nilipitiwa na sitaki hicho kitu kiji. Yaani mwanaume ukisikia mwanaume anasema nimepitiwa, huyo mwanaume yani wewe hakikisha ndugu ya mtu wa Mungu uelewe kwamba kumbe ni pepo. Na ni wangapi wanaume wanasema hivyo? Si karibia wote. Karibia wote wakishafanya nakwambia mke wangu mimi mwenyewe sielewi nilipitiwa. Kwa hiyo utambua tu kwamba ni nini? Ni pepo. Kwa wakati unampa haki yake, usimzuilie kwa sababu ya pepo. Unasikia? Usimzuilie kwa sababu ya nini? Mpe tu wewe, kwa sababu tayari mmeshaingia kwenye ndoa. Si ndio? Umeshafunga naye ndoa na ni mwanaume ambaye unampenda. Usimzuilie kwa sababu ya pepo. Wewe mpe tena kwa furaha, kwa amani. Tunaelewana wake. Cha msingi hakikisha unapendeza. Biblia inasema hivi, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Haleluya. Sasa ili andiko wake wameshalihalalisha kwamba yani fanya haraka nikampe Mungu wakati wake, na yani muda wa Mungu unatakiwa niende. Yani ili andiko unafanya kwamba mume yeye apige robo saa, afanye robo saa, uende kwa Mungu wako haraka. Haleluya. Na kuna wengine mnatoka kusali, umetoka kuomba vizuri, unaenda kumpa mume wako, lakini ndio karobo saa unataka kurudi kwenye maombi. Si umeshaomba? Haleluya. Umeomba. Kwa mpatie na yeye muda wake, afurahie, aenjoy. Saa ngapi ikifika kama mmeshatulia, nenda kaombe.
Nenda kaombe. Yaani usiingilie muda wa mume wako. Umenisikia vizuri? Usiuingilie muda wa mume wako. Muda wa mume wako ni wa wewe na mume wako. Jenga, kaa naye, msikilize, mpe attention. Anataka attention ya kwako. Mpe attention. Yaani usikae kana kwamba na sijui na dude gani hivi. Na hichi kitu hakina utajiri. Kwamba eti mpaka niwe na pesa ndio nikae vizuri na mume wangu. Yaani hata kama hauna hela, una uwezo wa kuvaa, ukaoga, ukapendeza, mka relax kwenye majani haya majani haya hayo. Mnaamua tu kwenda si mna miti nyumbani? Majani hayo si hapo. Si ndio? Hata kama unaona hamna majani, unaona kwetu sisi kuna nini? Mchanga. Weka mkeka kwenye kivuli, kaa hapo na mume wako, zungumzeni. Haleluya. Nimekwambia sio utajiri, mapenzi sio mpaka uwe tajiri. Mahaba sio mpaka utajiri. Unaona mchepuko wanawawini kwa sababu gani? Haleluya. Hawapeleki sura za kutaka pesa kwanza. Wanapeleka sura za upendo. Mahaba. Alafu pesa ndio mwanaume mwenyewe anaona, huyu ngoja nimpe tu. Nimpe tu, nimpe tu. Lakini wewe mwanamke uko nyumbani kwako, mume wako anakuja kutoka kazini kwa sababu ulishaga mchoka, basi anavua mwenyewe, akaoge mwenyewe, hauna ajenda na yeye, hauna kabisa hizo habari. Ushangaa tunaanza kutukanwa sisi watumishi wa Mungu. Unataka kuwa kama wajinga kama wale na wewe. Kwa sababu gani? Hatuna nini? Ndoa. Haleluya. Lakini kiukweli sisi haya maneno tunawaambia, haya ni maneno ya uongo haya. Mngeyafuata haya, saa ngapi tungetukanwa sisi? Saa ngapi? Nakwambia, respect your man. Mume wako anataka time ya kwako. Time ya wewe kuwa na sisi ni huu muda. Ukifika nyumbani kwako, give your money is time. Haleluya. Mpe muda wake. Ameondoka, fanya mengine sasa unayoyajua wewe. Lakini yupo, mpe muda wake, anataka heshima. Na yeye ndio baba mwenye mji. Ukiwa kazini, Ukiwa kazini, bosi wako umpi muda wake? Tena si unampa vizuri kwa heshima tu. Si ndio? Kazi zote utazifanya ni kana kwamba yani leo Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Utazifanya kazi zako vizuri, na akikuita hapo utatega sikio umsikilize. Bosi anakuita, bosi wako anakuita. Utaanza ndio bosi. Hamna shida bosi. Sawa bosi, utafanya hivyo. Bosi wako akuita ofisini, unaenda na simu unazungumza hivi. Haleluya. Sasa mimi nimekwambia mume wako ni kama bosi wako. Mpe heshima yake. Haleluya. Si ndio kichwa chenyewe cha nyumba? Kwa akikuita mpe kumsikiliza. Weka simu chini, sikiliza. Umesikia? Msikilize, alafu usiwe na hasira yani. Yaani anakuambia wewe mwanamke unapenda simu. Niache. Sasa nifanye nini? Humu ndani nimo tu. Nafanya nini sasa? Simu ndio inanipa company. Sasa simu unaona sasa akili zilipo. Wewe simu ndio inakupa company. Na unaongea mbele ya mwanaume wako kwamba simu ndio inakupa company. Mume wako yeye yuko wapi? Asikupe company. Kwamba amekununulia simu ili ikupe company, yeye kazi yake ni kufanya nini? Haleluya. Your man is your company. Wewe ndio company ya mume wako, mume wako ni company ya kwako. Tunaelewana vizuri? Rudisha basi mahusiano yako wewe na mume wako. Rudisha. Wake tunaelewana? Rudisheni mahusiano. Yaani get back to your man, love your man. Mpe haki yake, mtendee haki yake. Mimi kwa kweli mtakuwa mnanishangaza kila siku kwa tunatuletea kesi mume wangu, mume wangu, afu nikuone hapo unanena kwa lugha. Unanisikia vizuri? Unanena kwa lugha, unalia na nini, alafu unakuja mume wangu, mume wangu. You don't respect him, you don't give him. Hutaki kumpa vitu vyake. Lakini siku ukisema unasimama na neno la Bwana, Mungu alipingi neno lake. Yupo kwa ajili ya kulitimiliza. Kwa kufanya kile ambacho Mume wako anataka ufanye, fanya kile ambacho wewe unatakiwa kukifanya, uone kama ndoa yako haijakaa sawa. Sawa? Alafu anzeni kupendeza. Umesikia? Kwa hiyo sasa hivi ulivyotoka huko mume wako amekuona tu kwamba unakuja na hizo nywele akasema sawa, kwa sababu unaenda kwenye maombi sana. Au umekuja na gari wigi ukaliacha kwenye gari. Wake magari yenu yako wapi? Nyosha mikono kwenye magari. Liko wapi lako? Kuja jana. Kwa nini hujui kuendesha? Umelinunua lini? Zamani. Kitambo. Sasa kitambo unani sasa ndio aliendesha? Mume wako kwa hiyo ndio anakujaga anakuendesha mara nyingi. Jifunze. Sasa hapo ni Wasukuma? Ni wakina nani? Wakelele si ni Wasukuma wale wale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu wewe, hebu nenda kwa leo unanisikia vizuri. Tunakuja baada ya wiki mbili tunakuja hapa. Tukirudi naomba uje na hiyo gari hapa. Kwa nini unashindwa kuja na gari zako? Mungu akikuona unakuja na hiyo gari ya kuongeza ile nyingine. Sasa wewe unaificha unaiweka humo ndani. Saa ngapi ataiongeza nyingine? Hii yenyewe tu hajajua. Mungu anasema hii yenyewe tu hajajua. Haijaisha. Niongeze ya kazi gani nyingine? Endesha, amekupa uitumie. Njoo nayo hapa. Sawa? Ukija nitakuuliza. Yaani tena hata usikae nyuma nitakuuliza gari iko wapi. Tena ipaki sehemu nzuri kabisa ambayo inaonekana kwamba usiambie yuko huko sijui natafuta nilikuwa natafuta sijui kivuli. Paki tu hapo itapata kivuli kwenye ulimwengu wa roho. Umesikia? Useme hii hapo. Wengine ambao umesema mna magari wako wapi? Na wewe iko wapi gari? Ile pale IST pale. Hii nini Subaru? Nipe tano. Ni ya mme, ni ya kwako. Umenunuliwa na mume wako? Haya, nipe tano. Ungekuja sasa na kile kinani ukakiweka humo, ukitoka unakivaa afu unaendelea safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wake vizuri. Mimi nakwambia, unaona kwani huko ndani kuna kashikashi zozote zinaendelea kwenye ndoa? Mbona mwitikio huu umekuwa kama sio mzuri sana. Lakini nisikilize, haya mambo ninayoyazungumza hapa. Ndani ya siku mbili unashangaa gari imeingia, unashangaa iPhone ngapi sijui ulizokuwa unaziota kwenye ndoto zimekuja kwenye ulimwengu wa mwili. Unafikiri hawana? Wanazo, lakini you don't respect them. Na wenyewe wanasema potelea mbali. Sasa anajifanya anajua sana. Haleluya. Lakini ukisha jifunze kujishusha kwa mume wako, jifunze. Jifunze kufanya nini? Kujishusha kwa mume wako. Yaani utamfurahia Mungu, utafurahia ndoa yako, utamfurahia na mume wako. Mwingine mwenye gari nani? Yuko wapi? Mbona sasa Rock City mo mjini? Sasa mjini nafanya nini? Mume wako amekuleta hapa akaondoka. Mwingine nani amesema? Yuko wapi? Huko nyuma. Ni baby amenunua. Kwambie. Nani mwingine nimeona mkono hapa, nimeona mkono hapa, kuna mwingine. Nyosha mkono. Haya mambo yani sio ni ujinga. Nyosha mkono unaona iko wapi gari? Nyumbani umeiacha unaipeleka kazi. Mafuta hamna. Haina mafuta. Tukiomba hapa, omba kwa ajili ya mafuta yaje kwenye gari yasipungue siku zote. Sasa unanuaje gari inakosa mafuta? Hivi ushawahi kukaa unajiuliza sasa, yaani ukishanunua gari unatakiwa ujue kuna service, kuna mafuta. Hivyo vitu havitakiwi kukosekana. Haleluya. Ukishanunua gari tayari unaambia Mungu, mimi sitakiwi kupungukiwa na pesa ya service, sitakiwi kupungukiwa na pesa ya mafuta. Kwa maana gani? Sitakiwi kuacha kutembelea gari yangu. Popote ninapotakiwa kutembelea gari yangu, niitumie. Sio niache nyumbani eti kwa sababu haina mafuta. Kwa hiyo huko inafanya nini sasa? Na wewe iko nyumbani. Yuko na baba.
Huwezi kuendesha. Halafu nyinyi ambao hamwezi kuendesha mna mpango gani? Na wewe ni extraordinary. Huwezi kuendesha. Unategemea nini? Nenda sasa hivi ukajifunza. Kajifunzeni mrudi na magari hapa. Yaani nyinyi wake ndio mtakiwa wote hapa muwe na magari. Wote. Unafikiri kuwa na magari ni dhambi? Au kuwa na magari ni anasa? Yaani ni kama ulivyo na nguo yako hiyo. Kuwa na gari ni kama hiyo nguo yako. Na siku ukilijua hilo ndio siku ukishapata gari ndio utajua kwamba ni kama tu nguo. Kwamba muda wowote nataka nyingine unachukua nyingine. Kwani ukitaka nguo nyingine unaanza kujipima, yani nijitutumue. Si unaenda tu kununua. Sasa gari sio kitu cha tishio, yani kama sijui kitu gani. Ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo sisi wana wa ufalme. Yaani ni kama part of our life, ni sehemu ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana wake? Ninaomba mkitoka hapa mkawape hawa wazee, sio wazee. Mkawape hawa majamaa vitu vyao. Tunatamani maombi yako unayoyaomba yapate kibali mbele za Bwana. Na ili yapate kibali mbele za Bwana, kusiwepo na kisingizio chochote ambacho shetani anatukamata nacho. Tunaelewana vizuri? Yes. Yaani wewe unaweza kuona kama ni jambo kadogo, lakini shetani anaweza akaweka nishtaka kwamba huyu unasema sijui anaomba sijui anafanya nini, lakini mume wake ampage haki yake. Haleluya. Na wewe unasema mimi nampa, lakini sivyo ambavyo mume wako ambavyo anataka. Yaani unampa tu dakika 0, dakika 2, unampa dakika robo, alafu tena kwa mtiti. Haleluya. Mpe haki yake afurahie na wewe ufurahie. Tunaelewana vizuri? Alafu mlionyoa wote mnisikilize. Mnisikilize mlionyoa wote. Nendeni kwenye vioo mjiangalie vizuri tena kwa upya. Ukae unasema hivi, jiangalie useme hivi, mimi hii sura yangu ndio ile ile niliokuwa nini kabla sijanyoa, na sasa hivi nilivyonyoa ndio iko vile vile. Au sasa hivi nilivyonyoa mnaonekana tu kituko. Kama unaonekana kituko, kaangalie design nzuri ya kunyoa. Sio kafirimbi au sijui kifyeke fyeke. Nyoa tu vizuri lakini uwe smart. Au kwa sababu mmekuja kwenye maombi ndio maana mko tu hivyo? Yaani kuna watu mmenyoa mpaka unajiuliza huyu. Na mimi najua kabisa kwa mwenzenu atasema mnawaiga hao wadada, si ndio? Mnawaiga hao wadada. Wewe endelea kuiga. Endelea tu kuiga. Lakini sasa wakati unatuiga, iga basi upendeze. Umesikia? Mmesikia mnaonyoa? Rudi nyumbani, nenda kwenye kioo kajiangalie kwa nini? Kajiangalie kwa nini? Tunasikilizana dada vizuri. Wewe najua sio mke, lakini si umenyoa. Na mimi nazungumzia walionyoa wote. Tunaelewana? Rudi kwenye kioo kafanya nini? Kajiangalie, alafu anza kuweka nywele zako vizuri. Sawa? Wewe Rose ulikuwa zamani unapendeza vizuri tu. Lakini sasa hivi mtu akikutana na wewe anasema huyu ana stress, ana kitu gani? Sio mpaka nani kuchukue. Tuongee tu hivi hivi nimekutaja, lakini mtu anaweza asijue Rose ni nani hapa, wakati wakina Rose ni wengi. Lakini wewe unajijua. Ulikuwa unapendeza vizuri, ulikuwa unakuja tu uko vizuri. Lakini sasa hivi mtu akikutana na wewe anasema huyu binti ana stress au ni kitu gani? Tusiwacholeshe watu. Umesikia? Hata kama tunapita kwenye mikiki mikiki au hata kama tunapita kwenye situation zozote, hamna mtu ambaye hapiti kwenye changamoto. Tunaelewana vizuri? Hayupo. Hata sisi tuna changamoto tunakutana nazo. Lakini hatuwezi tukajichoresha. Si ndio? Haujichoreshi, unaendelea kuishi kwa imani, unamwamini Mungu kwamba siku njema zaja. Mambo mazuri yanakuja. Haleluya. Sio kwamba kama kuna vizuri vinakujaga. Najua na hichi kitapita, kuna siku nyingine njema zinakuja usoni. Kwa hiyo be positive, vaa, pendeza, ng'aa. Mliosuka na nyinyi mnendeni mkajitazame kwenye vioo. Angalia huo msuko umekaa vizuri au unaona ni kituko.
Tunaelewana vizuri? Kwa sababu kuna wengine misuko yenu mmekaa nayo sijui ni miaka mingapi, nywele mbele hazieleweki, zimeshaisha, wengine zimekuwa na nini zile sijui zinaitwa vitu, zimeshakuwa na mba, eh? Rudi nyumbani kajikague vizuri, pendeza. Umesikia? Kaa pendeza mke. Mmenisikiliza vizuri jamani? Pendeza, ipende ndoa yako, mpende mume wako na kasoro zake, alafu na wewe pendeza. Tafuta nguo ambazo hazijatoboka, za ndani ambazo hazijatoboka. Narudia tena, mke, tafuta nguo ya ndani ambayo haijafanya nini, haijatoboka, tena nguo nzuri, sio zile za kuishaisha. Tunaelewana? Ziko nguo alafu kuna wale ambao mnavaa zinakuwa zinaoneshaga huku. Ziko nyingine ambazo zinaitwaga nini mtumishi? Zile nguo za ndani ambazo hazionyeshi. Seamless. Si ndio? Tumeelewana eh? Wasukuma mzielewa seamless. Nani ambaye haijui seamless? Sema tu vizuri, mimi mbona nilikuwa sijui, kwani mimi nilikuwa najua? Dada Joyce ndugu yangu, mimi nimeongea tu vizuri nikakwambia sema kama hujui ili tukueleweshe. Sasa si ungesema, sasa unaona unaanza kusema shimizi. Nisikilize. Inaitwa seamless. Si ndio? Si nimepatia? Inamaanisha nini? Huku pembeni huku kwenye mikato ya huku pembeni imetengenezwa kwa mfumo ambao haijadaliziwa labda niseme, au haina pindo, iko yenyewe yenyewe, ili unapovaa na nguo ambayo isionyeshe exactly. Tumeelewana vizuri? Na wale wengine wasukuma wenzangu, umenielewa vizuri? Sio shimizi. Haleluya. Kwa ukienda dukani mwambie ile ambayo haina nini pindo, kama umesahau ile jina seamless, seamless eh? Kama umesahau mwambie zile ambazo hazina pindo, ambazo nikivaa haiwezi kufanya nini? Kuonyesha. Kuna watu mnavaa nguo ambazo zinashika, kwa hiyo ukivaa inakuwa inakuchora. Kwa hiyo tafuta ambayo haina pindo, na ziko ambazo zina pindo zinaonyesha. Kwa hiyo unatakiwa utafute yenye pindo ambayo inakaa kwenye kalio lako vizuri, ili isipite katikati kaonyesha. Ikipita katikati tu na maana panajikunja hivi. Kwa hiyo ukivaa kalio linajikata katikati. Hips inakuwa hivi, alafu panajikata hivi na huku panajikata hivi. Kwa hiyo unakuwa umeumbwa sijui kama mara ngapi ngapi. Haleluya. Mkristo ukishaanza kuonekana hivyo, kuna watu wanakudisvalue, unakosa thamani. Haleluya. Yes, kwa hiyo kama unaona kabisa mimi navaa nguo za kunishika, tafuta hizo ili usikose thamani. Usikose thamani kabisa, thamani yako isishuke. Jitahidi. Tunaelewana? Lakini ukiwa na mume wako huko, tafuta vizuri kabisa vya kumpendezesha, vya kumfanya aweze kufurahia, aweze kuenjoy tendo la ndoa, na ndoa yenu izidi kwa nini? Kuongezeka nini? Upendo na nini? Na amani. Haleluya. Tumeelewana vizuri? Naomba siku nisisikie kesi kutoka kwenu. Hatutamani kuona kesi zinakuja kutoka kwenu wake. Umesikia Victoria? Eh? Kamwambie na mdogo wako. Haleluya. Mungu awabariki. Tumisha haya mambo una.
Muda umeshaisha sasa.
Wapi hata kamoja.
Pigie Yesu makofi kwa neno zuri kabisa. Asante kwa kitchen party ya kiroho. Wangapi wamejifunza? Wangapi wanaona kabisa mimi kuna sehemu natakiwa nibadilike? Yaani wakati mtumishi ananifundisha kuna sehemu naenda kubadilika. Hebu nyosha mkono. Wengine nyinyi wa covered everywhere. Amen. Amina. Mtumishi, Mungu akubariki. Neno zuri sana. Tumejifunza. Kumbuka tu kwamba tendo la ndoa ni ibada. Kama ni ibada ifanye tena ukiwa na utulivu wa roho. Kuna mwingine alituambia, alisema mimi siku moja nafanya tendo la ndoa nikajisikizia na nena kwa lugha katikati.
Roho Mtakatifu alikuwa hapo. Wakati unafanya tendo la ndoa unafurahia na yeye anafurahia na Mungu naye anafurahi, kwa sababu ni kitu amejidesign mwenyewe, anataka mfurahi. Yaani zaidi ya kwamba mpate uzao, lakini pia mfurahie ndoa yenu. Wakati nyinyi mnafurahi na yeye anafurahi. Amina. Lakini kuna cases nyingi sana wake wanaumia wakati wa tendo la ndoa, wengi sana. Haitakiwi kuwa hivyo. Kama unaumia maanake hutafurahi kulifanya hilo tendo. Ndio wale ambao mtumishi anasema mmekaa tu kwamba huyu amalize basi. Kwa hiyo wewe mfanyia kazi iko kitu. Kwa nini unaumia? Kuna kitu hakiko sawa. Mungu anaweza yote. Nenda kwenye baraza lake, peleka kesi yako, omba ashughulike na hiyo kesi, kwa sababu lazima ufurahie tendo la ndoa. Amen. Mungu awabariki sana. Basi tuenda kwenye sadaka.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Fire kabisa. Majini mahaba, uzazi, matumbo ya uzazi, hizo fibroid.